Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara kwanza kuona sura hii, mambo ni Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. So, katika video ya leo tutapika kwa pamoja pilau jeupe ama pilau la kwenye oven ama wali kwa kutumia oven, kwa sababu tumetoka kwanza, nimetoka kumaliza video ya nimewaonyesheni video ya vitu 10 vya kupika kwa kutumia oven lako, na wali ama pilau kwa kutumia oven ilikuwa kitu ambacho watu wengi waliomba kwamba nirudie niwaelekezeni tena. So leo nitawaelekezeni tena namna ya kupika pilau lako kwa kutumia oven. Okay? Yeah. So tuanze video. Kitu cha kwanza tutaanza kufanya ni kumarinate hizi firigisi. Tutaanza kwa kuzimarinate. Nitawekea tangawizi kidogo, kitunguu swaumu, pilipili manga, paprika, manjano, chumvi, limao pamoja na mafuta. Baada hapa nitachanganya. Okay, kama mnavyoona nimemaliza, nimesha marinate vizuri, nimewekea viungo hizi firigisi. Kinachofuata nitazifunikia and then tuendelee sasa kuandaa hili pilau. Kwenye hiyo recipe sitatumia viungo vya unga na nitatumia mdalasini kama mnavyoona hapo, pilipili manga, nitatumia bay leaf, nitatumia iliki. Huku kwenye pilipili manga pia nina karafuu, nilichanganya na karafuu, kuna karafuu. Nitatumia pia rosemary na chumvi na mafuta na viungo vingine. Okay? Ya, lakini viungo nitakavyotumia ndo hivi na ni vyenyewe ni vya mbegu. Okay guys, so nimeshaeka hii pan ambayo nitaitumia kupikia. Akisha utumie pan ambayo utaweza baada ya hapo kuiweka kwenye oven pia. Lakini pia kama hauna pan, kama hamna shida, unaweza ukaja ukahamisha kwenye dishi ambalo unaweza ukaliingiza kwenye oven. Lakini ukifanya hivi itakusaidia sana. Kinachofuata sasa, naanza kuweka viungo. Nitaweka iliki, sihesabu hata, naweka, napima kwa macho, naweka vingi vingi pia. Mdalasini, bay leaf. Hapa nimeweka pilipili manga pamoja na karafuu, nitaweka na rosemary. Then nitaanza sasa kuzipasha moto. Na sipasha moto hivi ili niweze kupata harufu. Ya, napata harufu. Najua rangi itakuja, lakini haitakuwa strong, haitakuwa ile rangi ile kama ukiweka vya unga. Vya unga vinaleta rangi, na jinsi unavyozidisha ndio jinsi pia rangi inavyokuwa inazidi. Kwa hiyo hapa natumia tu hivi kwa leo, napasha moto, toa harufu vizuri, then tutaendelea kupika.
Done it, I done this before you fall. Won't catch you, don't know I'm stalling. 'Cause you love to have 'em all crying.
Yaani nimeshaanza kuisikia harufu.
Calling me sweetie, telling me you need me.
Kwa wakati naendelea kupasha, oven nimeshaliwasha. Okay? Na preheat oven, kwa hiyo naendelea kupata moto wakati mimi naendelea kupasha viungo. Okay, sasa tutaanza kupika pilau kawaida tu kama vile unavyopika pilau lako. Okay? Na mafuta pale nilokaangia viazi nitatumia hayo.
Okay, sasa kama una shida na hivi vimbegu, hizi mbegu kama hauzipendi, mimi sijaweka maji mengi. Hata kama ungekuwa nini ungeweza kuongezea maji, kwa sababu naitumia oven na oven ina bake kwa mvuke na ina bake tu kwa kutumia maji kidogo, yani itaupika kwa kutumia. Kama una shida na hivi vimbegu hivi hapa, huu ndio wakati wa kuvitoa. Unaweza ukavitoa, unaweza ukapunguza. Okay? Especially haya mailiki, na wengine hawapendi wakutane na pilipili manga. Haya maji yatafanya vielee, ama utavisubiri vikauke then utavichota kwa juu, yani utavivuta, yani utaviparua. Mimi sina shida navyo. Okay, mimi utavitema tu kama unakula hichi chakula. Wewe viteme tu, kwa sababu mimi naendelea, najua vinaendelea, vinavyoendelea kuwa jikoni vinaendelea kuleta ladha nzuri kwenye chakula. Kwa hiyo mimi sivitoi wakati huu, yani by the way sivitoi tu, naweza nikavipunguza, lakini yeah, especially kama najua nina watoto, watoto ndo wanakereka zaidi. Okay guys, nimeshamaliza. Kwa hiyo kama mnavyoona chakula changu hiki hapa. Kinachofuata ni ile nyama. Hizi nyama kwa hapa juu, ungeweza kuzipika, kuzichemsha, kila, yani ungeweza kupika vile unavyotaka, lakini mimi nitaka nizichome hizi kwa kutumia oven, niwaonyeshe kwamba inaweza ikapika mwanzo mpaka mwisho. Achana nishe kuonyesha kuku, na sasa hivi nimeamua nionyesheni hizi firigisi. Nitachukua foil hii hapa, then nitafunikia. Okay, nimeshamaliza kufunga vizuri. Kinachofuata nitaweka kwenye oven. Okay guys, nimeshamaliza. Nimeshaweka wali kwenye oven. Kinachofuata nataka nisafishe tu hapa. Sehemu ya hapa jikoni kwangu niisafishe, niweke vitu vizuri. And then nadhani baki nimeweka muda wa dakika 45, then nije nichungulie. Okay guys, kinachofuata na nimeshapita dakika 45. Kwa hiyo kinachofuata ninatoa hii foil. Okay. Nimeonja nyama na nyama imeiva. Sasa ninachotaka nitarudisha tena kwenye oven. Nitarudisha tena, naona wali umeiva, nyama zenyewe zimeiva. Sema nitarudisha tu ipate rangi nzuri hii nyama kabla sijaichanganya sasa. Okay. Okay. So nimeshafunga vizuri kwa hapa, nitasubiri kwa muda, nitaipa dakika kama 15 kwanza, and then nitakuja kuchungulia nisije nikaunguza. Kwa hiyo niko makini. Yeah. Okay guys, kama mnavyoona nyama kama nilivyowaambia nataka ziwe kavu baada ya kuiva, ndio ziko hivi. Kwa hiyo sasa hivi naweza nikachanganya huu wali. Okay, chakula hiki hapa kiko tayari, kimeiva. Unaweza ukaweka viazi. Viazi ni vile nilivyovikaanga mapema, vilikuwa vimekaangwa vimeiva kabisa. Kwa hiyo nilijua nikiviingiza huku kwenye oven vitalainika. So nimeshavika sasa hivi viazi ambavyo nimevikaanga. Kama hujavikaanga unaweza ukawa umevika mapema, vitaiva tu na oven. So kama mnavyoona, ngoja nileteni close muweze kuona nyama. Naona nyama imeiva na imekauka vizuri. Hiyo ni firigisi. Okay. Okay guys, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umefika mpaka hapa, kama umeipenda, umejifunza kitu, please usisahau kulike. Kama wewe ni mgeni katika hii channel, subscribe. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.